Bana, TikToker maarufu nchini Ghana Ahofe amefariki dunia kwa kile ambacho kinadaiwa ni kuwekewa sumu. Taarifa ambazo zimesambaa kote nchini Ghana na kwa watu wake wa karibu wanasema mpaka siku ya jana alikuwa mzima wa afya kabisa na alikuwa anaendelea na mambo mengine na wala hakuwa anaumwa. So kwa taarifa za karibu zinasema kwamba Ahofe aliwekewa sumu kwamba na mtu ambaye hajulikani nani, ndio sababu ikapelekea umauti wake. Nafikiri umekuwa ukipitia kwenye mitandao ya TikTok, kwa watumiaji wa TikTok, amekuwa ni mtu ambaye anapendwa na baadhi ya watu kutokana na video zake, na watu wengi wamekuwa wakimfananisha na Tupac, huku wakiwa wanajulikana kama Tupac wa Afrika. Lakini ndo hivyo, watu wasio na huruma wameamua kuchukua maisha yake. Ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akifuatiliwa sana na mtu ambaye mmoja kati ya watu ambaye wana followers wengi nchini Ghana kutokana na kupendwa na watu na ucheshi wake. Moja kati ya vitu ambavyo vimefanya apendwe na wavutie watu wengi barani Afrika na nje ya Afrika. Hatuna budi kusema kazi ya Mola haina makosa. Rest in peace Ahofe.